Yeah, haijafika mwaka, tuna tangia lianze na project tumetoa within kama miezi 6.
Sita.
Yeah, na tunaona mapokezi ni mazuri. Hata ukiingia kwenye Instagram page yangu unaweza ukaona baadhi ya performance ambazo nimefanya na nimeperform nyimbo za kundi. Unaweza ukaona mapokezi ya watu pia. Unafahamu wimbo wako ili ufike sehemu au uone kwamba wimbo umewafikia wenzako au Watanzania wenzako, ni namna ambavyo unaona mapokezi kwenye show. Kwa hiyo mapokezi yamekuwa mazuri, na tunasema siku zote kwenye maisha, siku zote maendeleo unahesabu kama unaona unapiga hatua. Yeah, na kuanzisha group na mtu mpya ambaye hana fan base yoyote, lakini ni mwimbaji mzuri na hawezi kuongea Kiswahili vizuri, anajitahidi lakini anaimba Kiswahili. Sio kazi rahisi, ni kazi ngumu kidogo, lakini unaona kabisa tukisimama hata yeye mwenyewe hiyo impact anaona saizi Abela kokote anaenda, watu wakimuona watu wanatambua kwamba ni yeye, unajua. Kwa hiyo hatua zimepigika kwa kiasi kikubwa, na unajua hatutoacha kupush wala kuamini kwenye kile ambacho tulikuwa tunaamini. Watu wategemee project nyingine kubwa tu nyingi zinafuata za kwenye group. Yeah.
Kwa muda mfupi mliokuwepo pamoja, tukiangalia kuna baadhi ya magroups yanavunjika kutokana na sababu kwamba kipato kinachopatikana kwenye shows ukigawanya mara mbili inakuwa ni tofauti na mtu ukifanya zile solo project na ukalipwa.
Yeah.
Nyie kwenye hilo likoje? Ingawa bado show sio nyingi sana, lakini nadhani huko ndo mnakuelekea. Hilo likoje?
Kujipanga, unajua, kwa sababu siku zote kwenye kufanikiwa lazima muwe na malengo. Na pesa siku yote, pesa ya kushika mkononi huwaga ndio inaletaga hayo matatizo. Biashara unavyofanya lazima ufahamu tu kwamba kuna faida, kuna hasara. Lakini mipango, sijui kwamba unalipaje mishahara, unaendesha vipi, unaongeza kipi ofisini au nini, hiyo ni mipango yako na makubaliano yenu nyinyi, au sio? Kwa sisi kuna account ya group, au sio? Lakini bado hatujaanza kufanya kazi, na sio kwamba hatukujataka kuanza kufanya kazi, kwa sababu tuliona bado haiwezekani mkawa mna track mbili tu eti mnaanza kuomba show na nini na nini. Hapana, lazima watu waone uwezo wenu kwanza, au sio? Mna uwezo gani? Mna kipi kipya mmeleta, au sio? Kwenye performance, unajua. Kwa hiyo sisi kuna mipango muhimu kabisa ambayo tumeipanga na tunaifuata, na sidhani kama inaweza ikaja ikatokea hivyo ya kugombana kwa ajili ya maslahi, kwa sababu wote tunaelewa na kuna makubaliano ambayo tumewekeana, kila mtu amekubali. Kwa hiyo sidhani, kwa sababu kila pesa ambayo itakuwa inapatikana kwanza itaanza kuingia kwanza kwenye account na kufanya mipango ya kundi. Yeah, sio tu kwamba hela ipatikane saizi kila mtu mara leo sio nataka nikajenge sio nini, hapana. Kwa sababu tuna ndoto za kufika mbali, tuna ndoto za kufanya collab kubwa, tuna ndoto za kurekodi muziki fulani. Kwa hiyo bado tuna vitu vyetu ambavyo havijatimia kabisa, ndo kwanza safari imeanza.
Unaamini labda mngekuwa na mahusiano kwenye The Amazing project zenu, labda kundi lingekufa au kuna kitu chochote kingetokea kibaya?
Yeah, uwezo ukasema kuna chochote kinaweza kafa ukinani, huwezi jua. Ni vile ambavyo kila mtu unajua ana roho yake, lakini ikishaingiaga mapenzi unafahamu, kuna wale ambao wastahimiliki, kuna wale unajua hizi kazi unaweza ukafika, mimi ni mtoto wa kiume, mtoto wa kike, au sio? Mnaweza ukafika sehemu akakutana na msanii labda mwanaume, wakakumbatiana, wakaanza kufanya nini, lakini labda kuna wivu, unajua kuna watu hawatakagi hata mtu wake ashikwe hata bega, yani unajua hivyo vitu vinavunja mahusiano. Kazi zetu unashinda studio, au sio? Hii muziki inapatikana kwa feeling tofauti, au vipi bwana? Kwa hiyo sidhani, mimi nahisi ni mtu na mtu, yani kwenye kuvunjika kwa ajili ya mapenzi ni mtu na mtu kutokana na hisia. Kila mtu ana hisia tofauti kuhusu mpenzi wake.
Swala la nyie kuhisiwa mko kwenye mahusiano, nyie mlikuwa mnalipokeaje mkiwa mle ndani?
Uwezo ukazuia mtazamo wa mtu. Uwezo ukazuia mtazamo wa mtu, kwa sababu tunaangaliwa na watu wengi sana. Kila mtu ana mawazo yake, kila mtu ana lake la kusema. Kwa hiyo end of the day sisi tushatoa kauli. Yeah, lakini sasa inafika time unakuta mtu analazimisha kwamba bwana hii ngoma hii nini nini. Pia sisi tushatoa kauli, ili swali tushachana nalo. Kwa sababu hata leo tutasema bana si wapenzi ndio, tukija kesho kutwa watu watauliza sasa bana watoto lini? Umeona? Sasa ukimaliza watoto ukija bana sasa kwa yule mtoto wa kwanza mnataka nini? Unajua, yaani itakuwa yo, we need to talk about music, man. Yeah.
Kwa upande wake huwa anasemaje kuzisikia hizo?
Ana noma, si yeah, ana noma.
Zungumza na